Hapo ni Caleb Koyo TV on YouTube na pia tuko on Facebook. So ni time tena ya kushuka na stories ambazo kama zimekuwa zikimake headlines this week kwenye social network. Last week pia tulicheki na story kama hizo, so kama uko around basi cheki na Caleb Koyo TV on YouTube na on Facebook ucheki stories ambazo zilimake headline last week. This week of course the biggest story saizi 254 na 255 of course ni story ya Willy Paul na Harmonize. Ngoma tuko nayo already kwenye TV na kwenye radio, Pili Pili Remix ambao Pozze amemshirikisha Konde Boy Harmonize. So Willy Paul kama ameanza 4 days ago amepost kwenye Instagram account yake akasema kwamba WCB ama Harmonize hawakuipea time sana, time mob sana Pilipili iweze kufanya poa kwenye TV na kwenye radio. So Willy Paul hajafurahi sana sababu Diamond na Harmonize wametoa Kwangaru. So ile wave ya Pilipili Remix ambayo walifanya na Harmonize kama imeisha. So amesema kwamba WCB na kina Harmonize kama wanataka kusupport wasanii East Africa wanafaa waonyeshe hiyo support wholeheartedly. Lakini ni story ambayo haijaanza na Willy Paul ama Harmonize nini. Tumeona wasanii kibao ambao wamefanya collab na wasanii toka nje, lakini those songs hazijaenda mbali sana. Lakini nafikiria Willy Paul is being petty on this one sababu ngoma iko na more than 500,000 views on YouTube saizi. Alikuwa anataka Harmonize amfanyie nini sasa? So ashafanya collab, ashafanya ngoma, so kama ngoma tuko nayo tunaiconsume poa. So but kina AY walifanya na ngoma na kina Sean Kingston na haikuenda mahali. So I think ilikuwa strategy tu, strategy ndo Willy Paul angeka poa, it makes sense. But since collab ishafanywa, tushaipokea, sidhani Willy Paul anafaa complain ama alalamike. Kwani ukifanya song na Harmonize ama msanii wa WCB utaki afanye song yake sasa sababu kuna song naye? Pozze, acha malingo bana, tugawana. Of course, story ya pili ni kuhusu Nandy na Bill Nass, Nandy na Ndera. Nandy ni mrembo man, na sio urembo tu. Video imevuja. Of course video tuko nayo sasa hivi kwenye social network. Nandy na Bill Nass wakiwa kitandani, wanashikana nini nini, mpaka siku hizi naogopa kusalimia watu na mikono bana, juu vitu kina DJ Ngash wameshika huko nje. Alafu anakuja kusalimia. It makes sense hata kidogo. So video ilivuja, video ya Nandy na Bill Nass. Bill Nass ni rapper toka Tanzania, sasa hivi anapiga poa sana na ngoma yake mpya inaitwa Tagi Ubavu. Of course Sina Jambo ilifanya poa sana East Africa pia. Nandy sasa hivi kuna ngoma na Aslay inafanya poa. Of course kile kivuruge yake pia bado inavuruga sana East Africa na vitu kama hivyo. So video imetoka, kuna reaction kibao, watu wamesema kwamba wameinvest sana kwenye career yao ya muziki na hawakuwa wanafaa kuiharibu through that video, but lakini nafikiria hawajaharibu sana sana sababu Nandy na Bill Nass ni binadamu, tunapenda sometimes videos zina leak kwenye social networks around kwa marafiki zetu na video ya ndani bedroom and stuff like that. But tunapenda kenye imetokea ni kwamba Nandy ametokea aka apologize on TV, ame address press conference pamoja na management yake, na story sahihi kama inazimwa saizi mtaani. Bill Nass hatujamuona akiongea sana, tunaelewa saizi bado ako Dubai, ako holiday ya kucelebrate birthday, so tuna expect kwamba akirudi pengine wata address press conference pamoja, regarding kwamba Bill Nass na Nandy walikuwa na date 2 years ago. So video ambayo tuliweza kuona kwenye social networks ni video ambayo ilishutiwa 2 years ago akiwa kitandani, na ukiangalia video vizuri ni Nandy alikuwa na shoot hiyo video, so sijui angeweza aje ku multitask, wana kiss nini na wana shoot pia at the same time, fresh tu. Story ya tatu ni the same same script, lakini this time round inahusu Diamond Platnumz, Chibude Chibude. Of course pia tuliona, of course Diamond sasa hivi video zake mbili zimevuja, zimetrend sana kwenye YouTube, kwenye Instagram na Facebook, akiwa na Hamisa Mobetto kitandani na stuff like that. Na sio Hamisa tu, pia mzungu fulani ambao hatujui identity yake sana. Lakini what we like about this story ni kwamba Diamond ame own up, ame apologize, ameapia akaaddress press conference pale Dizzim Online Global TV and stuff like that. So saizi Tanzania kama umekaza sana hivi, I think Diamond so is getting into the system, na pia anajaribu kuadvise washikaji zake wengine pia wasiende contrary to zile sheria ambazo zimewekwa pale TZA. Of course hizo ndo story tatu ambazo kama zimetrend this week kwenye social network: Diamond, Hamisa na mzungu wetu ambao tumemuona lakini hatujui ni nani, wakiwa kwenye bed wanajishikashika and stuff like that. Of course Nandy pia na Bill Nenga, Bill Nass, mzee wa Sina Jambo mpaka siku hizi ako na jambo pia. Of course Pozze toka pande za 254 na Konde Boy toka pande za 255. Mimi naitwa Caleb Koyo, na kama kuna story mtaani ambayo umeisikia sana mtaa yako hivi na kama imetrend, ime make sense kwako, niambie kwenye comment on Facebook na YouTube. Of course I got DJ Ngash kwenye kamera na vitu kama hivyo man.